Eti jamani, naombeni niulize, wakati tunasoma miaka ya 90 tulikuwa tunasoma na Kirumi. Sasa kile Kirumi nilikuwa sijui kinasaidia nini? Alafu sisi tuliojua Kiingereza ndio tumekuja kufaulu kwa sababu you know why? But if find account and that just me call we can does. Sasa does unakuja kupata katika dustbin, vitu ambavyo vilikuwa katika fridge, katika slow we can show that bana, kuna slow motion, afu kuna slow down, afu kuna short down. Umeona vitu hivyo? Umeona Kiingereza iko slow motion ni mwendo wa minyato, slow down ni kwenda kwa minyato afu kudondoka chini, afu kuna slow motion. Kwa hivyo vitu vyote ukiviangalia ni maana moja, hiko ndio Kiingereza. Ndio maana Kiingereza wakasema the beautiful, maana kwa Kiswahili ni mzuri, who that mwanamke, lakini mwanamke huyu ni mzuri. Kwa Kiingereza huwezi kusema kwa Kirumi, kwa Kirumi maana yake nini? Kisu nini? Kwa hiyo tuangalie sasa tunapovisoma hivi, tusome sana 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 Kiingereza the better kuliko kusoma imla. Imla inasaidia kwa sababu unaandika peke yako, hata barua unampelekea mtu peke yako. Niishie hapo tu.